2026 ni ngumu sana kwenda kufanya kwa 50,000.
Yes.
Hizo najua umezifanya sana.
Nimefanya sana. Kumbe unajua, yes.
Laki moja. Tusaidie bosi, hamna kitu na kati bia zinanyweka, vitu vinanyweka.
Kumbukumbu zako kama ziko vizuri, kuna siku tuliwahi kufanya shughuli pamoja mimi na wewe. Tulikuwa MC wawili.
Yeah, of course, yeah.
Ilikuwa ni wapi unakumbuka?
Ilikuwa Blue Sky.
No, Kangara.
Kangara, yeah.
Yes.
Nakumbuka.
Unakumbuka ile shughuli ibidi tu tugawane tulichokuwa tumekipewa kidogo sana.
Alafu siku ile ndo nilitambua ni mtu mwenye roho ya aina gani.
Ah, uliona mimi nina roho ya aina gani?
Kwa sababu kwa kipindi kile sikuwa na mazoea na wewe.
Yes. Yes, yeah.
Nilikuwa najua bana King Davi na Regina.
Yeah.
Yaani hiyo ni Regina na brand yake, huyo ni King Davi.
Ndio. Yes.
Tena kipindi sio kama kipindi hichi. Lakini mwisho siku uliniambia bana, tumekutana hivi, hebu tufanye, lakini mimi hichi hapa nakupa.
Yes.
Sasa mimi nitegemea kwa sababu kipindi kile ulikuwa na jina ambalo mimi siwezi kulifikia kwa kipindi kile.
Yes, tayari na jina. Yeah. Yes.
Nilishangaa unasema chukua hichi sana.
Yeah, lazima tugawane. Yeah, nakumbuka.
Ndio maana Mungu anaendelea kukupigania. So kwa wale mimi nishakutegemea nafanya mpaka sasa hivi nafanya by the way, lakini hicho nafikiri nishakwambia kwamba mimi dada sio kama nimetoka kwenye MC, ila mimi kilichonitoa kwenye hii competition ya mjini, unamwambia mtu niipe 300,000 lakini anatokea mtu akifanya 80,000.
Amina, nashukuru sana. Yes. Ndio. Yes, hiyo ndio shida.
Hiyo.
Yeah.
Na najikuta nafanya kwa wale watu ambao wamefika down ambao wameona umuhimu wao.
Yeah.
Unaweza kuta hata ni ndugu yako lakini akamchukua MC Mwanza.
Ndio.
Ndugu akakuacha wewe.
Ndio.
So wale ma MC ambao wewe wanashusha bei kama dada wa wilaya, dada wa mkoa, mimi nakuita sasa.
Yes, asante.
Unawaambia nini?
No, mimi ninawaambia tu kitu kimoja, tunatakiwa kukua. Hata mtoto anaanza, anazaliwa, fundishwa kukaa, anatambaa, anaanza kutembea, anakimbia. Kwa hiyo tunatakiwa kukua, tukubali kukua, tusikubali kurudishwa na watu hawa hawa pale pale tulipo. Hiki kitu tunachokifanya ni vitu ambavyo Mungu amewekea watu wachache sana, basi vituvushe, vimpe Mungu utukufu, lakini na wanadamu pia. Kwa hiyo tusikubali kushushwa au sisi wenyewe kushushana. Mwenzako amepewa 300,000, ameona haifai kwa kazi anayokwenda kuifanya. King Davi, unajua UMC ni shughuli uanze kuongea na mtu kuanzia saa 1, alafu mbaya zaidi kazi zetu za Tarime hauendi kusherehesha sherehe imalizike, unaenda kufanya kazi ya kumtafutia mtu hela, anakuambia kabisa mwenye shughuli anakuambia naomba nitafutie pesa.
Sana.
Sasa unazitafuta wapi?
Choka mimi.
Yes, kwa hiyo yes, kuzitoa hela za watu kwenye mifuko yao kuzifanya ziwe za yule mtu ni kitu kikubwa sana.
Na bado hapa nataka kulipa hela ndogo.
Mtu anatakiwa kuthamini. So mimi nilikuwa naomba wa mashabiki zetu, ma MCs, tukubali Yes, tubadilike sana, tupende vya kwetu, lakini pia tuthamini kazi tunazozifanya, tuzipe uzito na ukubwa huo ili tuweze kuvuka twende mbali.
Tubadilike.
Tunatakiwa kuvuka kwenda mbali. Wazazi wanatutegemea, watoto wanatutegemea, ndugu wanatutegemea, na kama wanakutegemea kwa hicho kipato kidogo, hutaweza kuafford kufanya vitu vyote.
Endelea kuwa hapa Kwa hii issue pia mimi natamani leo tuongee vitu vyote at least kama tutamaliza interview nyingine.
Yeah. Yes. Okay, it is okay.
Kwa baadhi ya familia huku sio kwa ubaya, yani ni mawazo yao, lakini sisi pia tutakuwa na mawazo yetu. MC wapo wakali sana huku, lakini pia mahost wapo wakali sana, lakini pia video photographer wapo wakali sana, lakini unashangaa kuna harusi mtu tu ametokea, mimi nitamtoa mtu Mwanza, nitamtoa mtu Iko good au haiko good?
Ndio. Yes. Hao watu nina ujumbe wao. It's very bad.
Izungumzie kidogo.
Very bad. Nataka niwaambie watu jamani, nataka niwaambie ndugu zetu wa Tarime, nataka niwaambie ndugu zetu wa mkoa wa Mara, lakini na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Ukipata shida, hata maandiko matakatifu yamesema jirani yako ndio wa kwanza kukusaidia. Kwa hiyo tunajua wako watu wanafanya vizuri sana huko mbali. Mnapokuwa mnahitaji kuwaleta wao, basi mnaweza mkawakombaini na wa nyumbani ili wachukue uzoefu kutoka kwa wale, yani kwa kumchukua wa nyumbani tu afanye kitu, kwa sababu mnapopata shughuli hapa ndogo za hapa Tarime mnafanya na hawa ma MC wadogo. Mkipata shida misiba, mnalia na hawa ma MC wa hapa kwenu, lakini mnapopata kazi mnafanya na hawa watu ambao wameshakuwa majina makubwa. Hawa hapa wa kwenu, nani atawafanya majina yao makubwa kama sio sisi ambao tunashirikiana kwenye mambo ya kijamii kwa hii Tarime? Nataka nikwambie kitu, nikupe mfano tu. Leo wewe umepata tatizo, can you tell me kwamba atakaye kuja pale kuchoma gogo atakuwa ni MC fulani kutoka sehemu fulani?
Hapana.
Atakaye kuja kuchota maji aanze kuleta ili watu wapike, watu wale, tuweze kuweka faraja na kwa hiyo tuthamini vya nyumbani.
Nice.
Yaani kikubwa nitawaambia tu Watu wa nyumbani tuthamini vitu vyetu vya nyumbani.
Siku moja nimekaa na MC Garabie, sije kukuambia.
Okay.
Akawa mention MC wa kanda ambao anawakubali.
Anawakubali, niliona hiyo. Yes.
Wewe pia mimi aliniambia, lakini kwenye ile clip sikuiona, Aisha kuniambia kwa Tarime upo wewe, lakini pia kwa Mwanza, kwa Mwanza pia anamuona MC, kuna jamaa mmoja Aisha kufanya pia show moja hapa hivi.
Yes. Garabii akataja. Hapa CMG anaitwa
Na uwanjani hapa kwenye ilikuwa ni Matiko Cup.
Yes.
Imenitoa kidogo.
MC Daddy.
Sio Dadi.
Okay.
Ni Mkuria by the way. Ni Mkuria by the way, anaitwa MC Acha Sarungi.
MC Sarungi.
Kuna MC alimtaja.
Okay.
Nataka nifahamu pia kwako wewe sasa.
Au MC Baruti.
Acha Baruti.
Okay.
Ni bonge afu ana punch fulani.
MC Magoma.
Magoma, yes.
Okay. Yes.
Alimtaja huyo.
Yeah.
Na lakini off mic kuna siku tumekuwa Mwanza akawa na mention watu ambao wanafanya vizuri. Wewe ukawa ni mmoja wapo kwenye kanda ya Ziwa.
Wow. Wow, shout out to MC Garabi to mention here as a good MC in Mara region.
Sasa nataka nifahamu.
Yes.
Nataka nifahamu kitu kimoja. Wewe una kazi CMG.
Yes.
Lakini kuna kazi Blue Sky, ukumbi mdogo na ukumbi mkubwa na kule juu.
Kubwa. Juu, yes.
Unaambia bana, nataka uniletee ma MC watatu kwenye ukumbi kutoka Tarime.
Yeah.
Utawachukua wapi?
Ah, okay.
Namtuma pale, namtuma pale, namtuma.
Very simple question. Wa kwanza ni MC Apple Madini.
Huyo utampa ukumbi wa juu.
Yes.
Yeah.
Huyo ni MC Apple Madini.
Madini kama madini.
Yes.
Shout out kwake.
Wa pili nitamchukua MC wa Gimunta ambaye ni zao langu.
Gimunta utamweka chini ya ukumbi mdogo.
Gimunta nitamweka chini underground.
Okay, aka kadogo.
Yes, huu ukumbi mdogo nitamchukua MC Charles Turuka wa Sirari, yes.
Charles Wasilali. Nice.
Lakini pia MC Peter PJ yuko vizuri sana. Sema ndio umeniambia kwa hizo kumbi tatu, lakini zingekuwa ni kumbi nne ningewaleta hao very best MC vizuri, yes sana.
Kwa hapa Tarime.
Na kuna yani kikweli bora ungeniambia top 5. Kuna MC Charles pia.
Oh yeah.
Yes, MC Stani Charles afanya vizuri pia. Kwa hiyo mimi top 5 yangu kwa Tarime ambao ni Apple wa kwanza, Gimunta, Turuka, PJ, Charles.
Tuanze Epo wa kwanza, wa pili Gimunta, wa tatu, wa nne, wa tano. Lakini kwenye hao wote kuna mazao yako.
Yes. Yes.
Nakufuatilia sana.
Yes, kuna mazao yangu ambao wamepitia mikono yangu.
Waambie watu wajue kwa sababu wengine hawajui. Ili hata siku haupo uje kusema hamna mimi ndio ni nani.
Yeah, okay.
Mimi nafahamu Gimunta ni zao lako kabisa.
Ni zao langu, yeah, yes.
Mwingine pia Jackie.
Kuna MC Jackie, yupo.
Jackie ndio simfahamu.
Yupo ni anafanya bodaboda lakini ni MC mzuri, anakuja vizuri, upcoming MC.
Okay.
Kuna MC John anafanya vizuri, lakini kuna MC Ngamia, jina lake anaitwa Winifrida, yule dada anafanya ni mtendaji.
MC John. Ni mdada.
Yes, haonekani sana nadhani kwa sababu ya issue ya uzazi, lakini ya wanne.
Wanne
Wote hao wako wanakuja kupitia mimi, tunagawana vipaji Mungu alivyoweka kwetu.
nzuri. Kuna wengine ambao ni wawili hujawataja walipitia mikononi mwako na umekuwa ukiwapa shout sana.
Ndio.
Unajua ukienda mbele za watu wengi, ukishaenda mbele za watu wengi ukatajwa, ukapewa appreciate, mheshimu huyo mtu.
Nasahau. Yes. Yes. Ni MC nani?
Lakini umewaacha, inawezekana kuna sehemu walikukoroga kidogo.
No, hawajanikoroga. Nimesahau.
Next interview tutawataja jamani, lakini
Okay, nitajie bana King Davi. Siwakumbuki. Unajua mimi kiukweli nina roho nzuri as umetoka kusema hapo awali.
mimi nawakumbuka.
Mimi sio yule mtu naona kitu nikipate nipate peke yangu. Mimi mtu naamini kwenye tukipata wote kuna mmoja atamvusha mwenzake, hata asiponivusha mimi atavusha watoto wangu au anaweza akavusha wajukuu wangu. Kwa hiyo sikumbuki. Unajua mtenda wema hakumbuki.
Kweli.
Yes, anayetupia anayefanyiwa hivyo. Kwa hiyo
Kitu gani ukipendi kwa MC wa Tarime unatamani washauri wakiache?
ninachoweza kuwashauri ni tuwe na umoja. Yaani tuwe na umoja kabisa. MC wa Tarime tufanye kazi kwa umoja, tushirikiane, tusitokee mtu amepewa kitu hiki, unajua kabisa kuna huyu mtu na wewe unaenda kushusha dau ili upate ile kazi. No, hiyo kitu sio nzuri na haitatufikisha, hatutavuka na kusemana vibaya.
Na kusemana vibaya.
Yes. Kwa mfano kama mimi ni mtu na comment vizuri sana kwa ma MC wenzangu. Sio kwamba mimi sina mapungufu, na mapungufu yangu kibao mengi tu na wanajua.
Shida wakwambia wanaongea pembeni.
Sasa waniambie King Davi, waniambie ili nibadilike, napaswa kuambiwa.
Jamani, sijui na mimi niwe kijana wa MC Regina na mimi nipige maharusi. Mpaka mimi nachoka nabakia tu kukumana wasanii. Au unasemaje?
No, hata karibu, karibu kazini tupige kazi, karibu, karibu, karibu.
Kweli.
Yes, na kama huu mwezi wa 4, wa 5, wa 6 kazi ni nyingi za kutosha.
Na uzuri mama amesikia, mimi nitakuja niwe kijana wako nipige kazi.
Yes. Karibu sana.
Hivi pia unajua Shika kuelewa. Mfano kama wewe ukipewa stage la wasanii, kuzungumza na wale watu walevi, kuzungumza na wape vibe. Sijai kuona by the way.
Naweza sana, naiweza vizuri sana.
Ila si tukuvuta kwa sababu hatuna mtoto wa kike.
Maana mimi mwenyewe si mwenzao. Mimi mwenyewe mwenzao.
Sasa hatuna hiyo mtoto wa kike, tumweke pale mila kwenye stage.
Tukikutana kwenye vile vikao vyetu vya kugonga tunagonga sana.
Hey.
Niite siku moja King David nikuonyeshe kitu tofauti.
Kweli. Bana, kuanzia leo bana. Kuanzia leo matajiri bana, inabidi mweke combination ya watu wawili. Ila mlipe pesa nzuri.
Yes.
Ndio maana sisi tunakataa kuonekana kwenye stage nyingi.
Nzuri, yes.
Mnasema kwamba labda jamani kama hivyo, lakini pesa mkiweka huyu watoto wanaenda shule na vitu vingine vinaendelea.
Yeah.
Speaking of familia, umesema una familia na vitu kama hivyo.
Yeah, na familia.
Kipindi umepata ujauzito ndio watu walikuwa na furaha sana.
Yeah.
Mimi leo nataka nikwambie ukweli.
Okay.
Nikasema nahisi sasa kwenye ujauzito huu sasa fanya kazi. Akienda kwenye ujauzito mpaka kurudi maternity tayari kijiji kimeshachukuliwa, lakini niliona ulivyorudi Mungu yupo na wewe.
Ndio. Yeah, Mungu ananitetea sana.
Hii ulivyokuwa unaisikia ulikuwa unaipokea vipi?
Yeah. Yes, nilisikia hiyo kwamba sasa hivi ana ujauzito na nini mpaka aje arudi atakuta soko limeshachukuliwa. Nataka niwaambie kitu, na sio wao tu, hata mtu yoyote anafanya kazi yoyote. Unaona hapa tuko sokoni, eh? Hizi ni meza za dagaa, ziko nyingi. Lakini niamini mimi, kila mmoja jioni anarudi na kile Mungu amemtakia yeye kukipata. Yaani riziki ya mtu huwezi kuifunga mpaka Mungu mwenyewe amefanya maamuzi. Na mimi nataka nikuambie King David, when it comes in spiritual, mimi namwamini Mungu sana.
Ndani ya
Alafu mimi ninampa Mungu fungu la 10 hatari hapo.
kila harusi.
Haki ya Mungu kwa pia Mungu ni kosa, lakini nakwambia hivi, kama kuna kitu sifanyi ni kumwibia Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Na sio tu kwenye zaka, when it comes hata kwenye sadaka. Mimi unaweza tukakutana huko mtaani ukaniona au ukanichukulia unavyoweza kunichukulia wewe, but hapa unadili na mtumishi wa Mungu.
Do do.
Yes, kwa hiyo ogopa sana kudili na mtu ambaye hamuibii Mungu.
Hapo ogopa sana kudili na mtu ambaye hadili na wewe.
Yes. Yes, kama mimi sidili nao kabisa. Yeah, me I'm very busy with my stuffs. Yeah, yes. Yes.
Njoo mama uze.
Mama karibu mpimie mteja dagaa, yes.
Lakini wewe endelea ila kuza sisi tunaendelea kupiga story. Sasa Regina, umesema una watoto by the way.
Yes. Yeah.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Yeah.
Yeah, na watoto watatu wote wa kiume.
Ndio wa kwanza. Kwanza nani?
Wa kwanza anaitwa Grayson Thomas, wa pili anaitwa White Julius Mboya, wa tatu anaitwa Peter Junior Peter Masero.
Pili.
Yeah.
Na about familia nyingine.
Ah, mimi niko single.
Maana pale ulisema huko nyumbani uko single.
Mimi niko single, mimi niko single, ready for mingle.
Na mama amekubali wewe single.
Yeah, mimi niko single, si mziite tu.
Na mama amekubali wewe single. Kweli?
Yeah, mimi niko single, niko single mwaka wa 4 sasa na miezi kama 9 hivi.
Acha basi. Ah.
Yeah.
Jamani, kweli?
Yeah, mahusiano yanachosha sana.
Kwa nini?
Chosha sana. Acha watu wapambane na vitu vyao.
Ulishalizwa sana kwenye mahusiano.
Ah, mimi nishalizwa mpaka nimeshakuwa nani binti machozi. Mpaka nishakuwa komando jibi.
So una roho, kwani una roho nzuri kwenye mahusiano? Kwamba
Sijui nadhani kitu kama hicho.
kila mtu fresh.
Yani mimi ni selective sana. Mimi mtu na select hata nani nione kwenye mahusiano na hapo sasa kwenye kupenda mwanamume wa aina gani?
Yaani mfano unapenda mwanaume aina gani? Si ndio selective
Ndugu yangu aje na hela tu.
kweli? Ndio sasa hivi. Lakini wala zamani mbona
Wale wa zamani ndugu yangu, una kitu mimi nakupokea tu. Sikuwa natafuta ndoa, lakini sasa umri umeshakaribia umri wa kutoa laana, ndoa itatoka wapi?
mfano sasa hivi una mpango wa kufunga ndoa.
Ah, na nani ndugu yangu? Wewe kwanza kwa haraka haraka ukiona nani ananiona, nani ananichumbia? Kama yupo basi aje kwa haraka asichelewe. Anafanya nini huko?
Kuna wale ambao wanataka tuzekeane.
Basi aje, hata wewe akija kama hana kitu nitampokea tu, mimi sinafanya kazi.
Maana kuna story ya mama mmoja na baba mmoja hapa Tarime. Walipokutana tu ukubwani. Kila mtu alikuwa na watoto wake. Walipokutana tu ile hustle tena ikashikana, biashara yao sasa inafanya vizuri sana.
It is okay na mimi kama yupo jamani, huyo mbaba huko tafadhali, mashabiki wa Tarime TV, kama yuko baba anataka kuoa mwanamke, niko hapa jamani.
Cha Mungu yuko hapa.
Yeah.
Okay.
Yes.
Lakini ni mtu gani usiyempenda? Mama amecheka sana. Mtu gani usiyempenda?
Mtu nisiyempenda. Ah, kiukweli mimi napenda kila mtu.
Sorry.
Mimi napenda watu. Unajua mimi ni mtu wa watu.
Mwenye tabia zipi?
Mimi sipendi kiukweli, nisikudanganye. Mimi sipendi wale watu masnitch. Mimi sipendi kabisa snitches, mimi siwataki.
Ukikuta wamekusnitch unafanyaje?
Mimi wanajikataa tu, yani ndio hivyo, nimekukata, nimeishia hapo, biashara yangu na wewe imekaa.
Mpaka lakini unathibitisha.
Yaani mimi nikishakujua wewe snitch, imebaki mimi na wewe salamu fresh, maisha yaendelee. Hivyo. Yeah.
Lakini unaweza ukachukua namna ya kuwabadilisha, maanake wengine wako unakutana nao on stage. Unasikia unawachambaga kweli bila kujua. Cha kwanza hicho nakijua.
Kwamba nikiwa kazini na shamba.
Yaani ukiwa nao pale kama hapo mle ndani unasikia hey, hello.
Yes.
So unajua kasi mtu ni nini nini. Wengine hawaga wajui, lakini si unaenda direct hivyo.
No, huwa sichambi bana, huwa niko kazini.
Kweli?
Huwa sichambi, yes, yeah.
Acha basi. Mpaka unatumia hadi vifungu vya Biblia.
Bana.
Mimi si mtumishi wa Mungu. Yeah, ni mtumishi wa Mungu.
Okay. Kwa hiyo tuna mpango wa kuongeza mtoto mwingine.
Kama atapatikana huyo mbaba, akipatikana mababa watoto wazuri, watoto wazuri. Ukiangalia ile familia yangu nyingine ile my side family ile ya kwa Heche. So unaona wako watoto wengi, unaona Mungu anawabariki, anabariki, anabariki. Yaani watoto ni wazuri.
Hivi waga tu, kuna watu wanajiuliza hii issue sana.
Yes.
Watu wakaibadilisha. Kuna sehemu nilisikia wamezungumza wakaibadilisha kama uchawi. Wewe na familia ya Heche ukoje nayo? Umekuwa proud nao sana.
I'm very very proud.
Oh yeah.
Very very proud of that family.
Ukoje nao?
Ni familia yangu.
Maana watu wengine wamebadilisha kama
Mimi chawa.
yeah. Hebu tuweke watu clear, wale watu ukoje nao.
Ah, okay. Sawa, mimi ile familia ni marafiki zangu sana. Nilianza urafiki na mmoja wa ile familia anaitwa Suguta ambaye ni David, lakini baada ya kuwa Suguta ameoa akawa very busy na familia yake, urafiki ukahamia kwa Enoki ambaye mpaka sasa ni rafiki yangu lakini ni kaka yangu. Yes.
Hajaoa lakini.
Enoki ameoa.
Sawa, tuendelee.
Yes, Enoki ameoa. Kwa hiyo ile familia ikawa ni kaka yangu. Katika hali ya maisha mimi nilivyojifungua, nilijifungua kwa operation. So mila na desturi za Kikuyu, mtu kama amefanya hivyo wanamchinjia mchuzi ili aweze kupata supu kutibika kile ya. Kwa hiyo alikuja Enoki akanichinjia kama kakaangu, lakini pia na yeye alivyo mke wake alivyojifungua nilienda kuchinja nikafanya ugeni pale. So tukawa tumekuwa familia, na nikiwa pale katibu wa familia ambaye ni kaka wa ile familia anaitwa Chacha Heche alinipokea na mama wakanipokea na wakanipa jina la familia yao ambalo nafahamika pia kama Mkami Heche. Yes, kwa hiyo watu niwaondoe wasiwasi, mimi ile ni familia yangu na niko very proud. Na kimfano tuzo yangu ya pili naipokea, nadhani watu waliona nilidedicate kwenye ile familia. Ni kwa sababu ninazo sababu za kuidedicate ile tuzo ya pili kwa familia ile. Yes, ni familia ambayo imekuwa karibu na mimi sana. Yeah.
Lakini kwa sababu yani mmekuwa familia kwa sababu ya matendo fulani mema ambayo mmejikuta mnatendeana.
Tunatendeana, yes.
Iwe rahisi
Yeah, hivyo. Yaani watu waelewe tu hivyo, yeah.
watu imekuwa ndugu. Na watu wanakuwaga ndugu kuliko hata ndugu ambao mmezaliwa nao mmoja.
Yes. Kabisa, yeah, inakuwaga hivyo, yeah.
Hiyo ambayo mimi nimeipenda sana. Big shout kwa familia ya Heche by the way, na umoja nyie.
Yeah. Sana, yeah, wana umoja sana.
Umemweka huyu. Ila ile sasa Regina haikutengenezei maadui wengi sana.
Tumemweka huyu. Tena hiyo inanitengenezea maadui wengi, lakini it is okay. Yaani unajua maadui huwezi kuwakwepa. Maadui wapo tu. Yaani no way out unaweza ukawakwepa. Unajua kwenye maisha tuliofikia mtu anaweza akawa anakuchukia without no reason.
Oh yeah.
Anakuchukia tu. Yaani jiulize, this time mimi nilikuwa nashindanishwa kwenye tuzo za kanda, but kwa sababu tu mimi nina macho ya rohoni, niliona nikagundua, Mungu akanionyesha akaniambia unaweza ukastop kwanza. And nilistop kwa utukufu wa Mungu.
Hizi za kanda zotoka juzi.
Yes, mimi tayari nilikuwa nimeshakuwa nominated na nimeshaanza kupigiwa kura.
Niliona nataka nikuulize kuhusiana na hicho kitu
Yes. Yes, kwamba yes, yeah. Lakini ni kwa sababu ya ile kwamba unaweza kuapisha mambo na kuwatuliza.
Kuna kitu ulikisikia
Sio kusikia, yani watu wanakuchukia tu without no reason kwa kitu ambacho hata. Kwa hiyo unaona tu okay, it is okay, let mimi niwapumzishe kidogo maadui. Yeah, lakini kweli ni kwamba sio unaweza kuwazuia au unaweza kuwafanya maadui wasiwepo. Maadui wapo tu hata bila sababu.
kwenye tuzo hapo Regina. Hivi unaamini kwamba kuna mtu anaweza akalipa kwa waandaaji wa tuzo akapewa tuzo? Sijamaanisha kwako.
Yeah, okay. Ni sawa nakuelewa.
Hicho kitu nakiamini.
No, hiyo nakataa. Nakataa kupitia hizi ambazo nimekuwa nominated hizo, yeah, lakini kwa ambazo na mimi ninasikia stories za watu kwamba kuna tuzo ambazo mtu anaweza akalipa au akahonga ili awe mshindi.
Acha hizo za kwako wewe. Yeah.
Yeah, hizo nimewahi kusikia hizo story, yeah, yes.
Ukikutana kwenye tuzo kama hizo unaweza ukashiriki au kaacha?
No, hiyo sitaweza. Kwa nini? Mimi tu mwenyewe, hebu angalia. Hebu tafadhali naomba kamera iangalie hata hizi dagaa na ofisi.
Kuliko hizi.